Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Bana, tumekutana kabisa naye hapa, ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia mwaka mpya huu. Mi bana, leo nataka kabisa tuanze step by step namna ya kuelekezana njia nyepesi ya kumix nyimbo ya gospel nika sound vizuri. Naamini kupitia hapa tutorial, naamini kabisa kuna mambo makubwa ambayo utaenda kuyajua kabisa. Okay, project yangu kwa ujumla ina sound hivi.
Motema ebombaka basekele minene de miracle milele nitakuwa nawe Yesu wangu we
Nakuja na hapa. Okay, kwa hiyo kupitia project hapo tunaenda kufundishana mambo mengi sana na vitu vikubwa ambavyo tunaenda kushare hapa. Naenda kushare na nyinyi vitu vikubwa sana. Okay, sasa nichukue hapa nafasi kukaribisha wageni wa hii channel ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza. Wewe kama unajijua ni mara yako ya kwanza kabisa kunifikia katika channel yangu hii ya Jifunze Mix, basi ningekuomba uweze kufanya vitu vile tu vya muhimu. Kitu cha kwanza na kuomba uweze kusubscribe katika akaunti yangu ya YouTube hii, lakini pia kitu cha pili, baada ya kusubscribe gusa alama ya kengele. Kwa sababu nasema hivyo, ukisubscribe utakuwa mwanafamilia kabisa wa hii channel. Lakini pia ukigusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila pindi nitakapokuwa naweka video katika channel yangu hii hapa ya YouTube, okay? Bila kupoteza muda, hatua za mwanzoni nadhani kabisa mara nyingi sana nishafundisha namna ya kubalance project kwa ujumla ikasound vizuri, lakini pia tushafundishana tukatumia paka mita, tukaelekezana, tukawekea mkazo kuhusu matumizi ya mita, kwamba mita ni kifaa cha muhimu sana katika kukitumia wakati wa kuandaa project kwa ujumla. Lazima mita tuwe nayo. Okay, mimi nitachukua mita yangu hapa. Kuna baadhi ya watu hawana mita. We kama una mita basi usisite kunicheki tuweze kuona unachangia ngapi ili uweze kupata mita hii hapa. Hapa mita itakusaidia kujua namna ya kupangilia vitu vyako vikae sawa. Okay? Bila kupoteza muda nita play beat kama beat tu niweze kuiweka sawa. Okay? Okay, beat yangu ina piki mbali sana. Kwa cha kufanya nitakuja huku kuipunguza hapa. Nitatoa kiwango cha 5.0 nione. Okay, hapo sawa. Kwa hiyo nikija kuplay huku katika beat, katika vocal zangu hapa nione.
Takuwa nawe Yesu wangu we salama nitakuwa.
Okay, hapo sawa. Kwenye hizi hapa back vocal na hizi hapa nani main vocal, balance yake ipo vizuri.
Kasi ebombaka oyo ebombami ye tempe oyo ebombami ye.
Okay? Hatua za mwanzoni lazima tutengeneze group kwanza kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kuandaa namna kufanya mix. Okay, hii hapa main vocal nitakuja kuiweka katika group langu ambalo mimi nimelitengeneza pale. Nitasend hapo, lakini pia hii hapa track ya chini nao ni main vocal ambayo ina support, nitaiweka hapo. Nitakuja kuziweka hizi, nitaweka na group namba 2. Lakini nishafanya panning left na right katika vocal zangu, kwaona wewe unaweza kufanya hatua hizo, ni muhimu sana. Okay. Ni simple sana ku mix nyimbo ikasikika vizuri.
Nadhani paka pale kabisa nikija kumute hapa. Naona? Kwa hiyo hata beat yangu ina sound maeneo yale yale. Kwenye mita angalia. Angalia kwenye mita hapo nikija kuwasha back ni vocal zangu hapa. Hapo. Ona maeneo. Okay, kitu kama hichi hapo. Lazima utengeneze balance ya vocal na beat zikae sawa. Okay, sasa hivi tunaweza tukaanza sasa tukaanza kuweka plug. Kitu cha kwanza ambacho sisi tutaanza nacho hapa.
Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe. Baba yangu we,
Hapa nitaanza na EQ hapa. Ni EQ vocal yangu nitoe frequency ambazo zinaleta shida.
milele
Okay, kitu cha kufanya hapa nitakuja ngoja niweke hapa. Kuna plug nyingi sana. Sasa hapa kulingana na vocal yangu haina shida sana, nitatumia EQ equalizer hapa kwenye Cubase. Hii hapa. Nitakuja kukata hapa.
nitakuwa nawe. Yesu wangu we, nitacheza cheza nawe. Yesu wangu we, nitacheza nawe Yesu we, milele amina.
Okay.
Unona na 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 na, milele nitakuwa nawe. Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe. Una na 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 na. Motema ebombaka basekele minene, kasi ebombaka oyo ebombami ye, te mpe oyo ebombami ye, kasi oyo ayebi ye.
Okay. Ukikata sana hizo frequency, ukikata sana vocal inakuwa nyepesi, inaishiwa nguvu za kukaa vizuri kwenye beat. Inatakiwa tunakata kidogo tu. Ukikata sana inakuwa nyepesi sana.
Sekele ayebi makambo nyonso, natamboli miso na nga
Ni kidogo tu, lazima unajitahidi kukata kidogo tu. Kidogo tu yani.
po nakozela oyo Nzambe.
Hapa ndo tunaweza kwenda sasa kuweka plug. Na tutatumia compressor. Kuna compressor hii hapa, V compressor stereo. Ni compressor ambao inaweza ikafanya vizuri kwa sababu itanifanya vocal ambazo zipo chini zije juu, lakini pia vocal ambazo zimepita kiwango zishuke chini na zikae sawa, ziende uwiano mzuri na vocal nyenzake. Kwa hiyo na unaweza ukaitumia pia tu hii hapa plug, hata unaweza kuitumia, haina changamoto nyingi sana katika kuiset. Kuna baadhi ya vitu hapa tutavipitia. Kwa mfano sisi tutaiplay vocal yetu.
Il a fait des miracles, Jésus, il a fait des miracles.
Ngoja nizime hii hapa.
Il a fait des miracles, Jésus, il a fait des miracles.
Okay.
Milele nitakuwa nawe, Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe. Baba yangu we, milele nitakuwa nawe.
Hapa kwanza tutawasha
Yesu wangu we, nitacheza cheza nawe.
na hii hapa tutaiwasha, kwa sababu tukiwasha hii hapa DS hii tutaanza na kutoa zile DS zile, okay? Tutaanza na kutoa zile DS, okay. Kwa ndo uzuri wa hii hapa. Kwenye nani, kwenye release hapa nitaiacha kama ilivyo, lakini pia hapa napo nitaacha kama ilivyo. Nitakuja hii hapa
Yesu wangu we, nitacheza nawe Yesu we, milele amina.
nitaileta huku.
Unona na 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 na.
Angalia ikiwa huku jinsi vile ambavyo inasikika. Sikiliza,
Milele nitakuwa nawe Yesu wangu we,
vocal inakuwa ipo juu sana, lakini nikirudisha huku vocal inakaa vizuri chini.
salama nitakuwa nawe Baba yangu we, milele nitakuwa nawe Yesu wangu we,
Unaona? Ratio mimi nitaiweka hapa. Sikiliza wakati naileta.
nitacheza cheza nawe Yesu wangu we, nitacheza nawe Yesu we, milele
Sikiliza ratio nikirudisha huku.
amina.
Sikiliza wakati nairudisha naiweka pale.
Oh, na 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 na.
Nikiweka huku.
Motema ebombaka basekele minene, kasi ebombaka oyo ebombami ye te mpe oyo ebombami ye, kasi oyo ayebi ye.
Okay. Analog. Hapa kwenye analog nitaleta huku, nitazima analog, hatutaki zile analog. Kwa nitazima hapo, he. Kwenye output nitacompress kiwango cha 4.
Sekele ayebi makambo nyonso.
Nitaweka dB ngapi?
Natamboli miso na nga po nakozela oyo Nzambe. Il a fait des
Nitacompress dB 4.0, ndivyo kwangu inasikika hivi.
miracles, Jésus, il a fait des miracles.
Nikizima compressor jinsi ilivyokuwa before,
Il a fait des miracles, Jésus, il a fait des miracles.
unaona?
Milele nitakuwa nawe Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe Baba yangu we, milele nitakuwa nawe Yesu wangu we, nitacheza cheza nawe Yesu wangu we, nitacheza nawe Yesu we, milele amina.
Nikiwasha.
Unona na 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 na, milele nitakuwa nawe Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe
Okay, kitu kingine ambacho kitafuatia hapa kitakachotusaidia kuifanya kitu chetu kikae sawa. Ngoja nitoe frequency za 200 hapa kwanza. Okay, nitoe frequency za 200 nione.
Baba yangu we, milele nitakuwa nawe Yesu wangu we, nitacheza cheza nawe Yesu wangu we, nitacheza nawe Yesu we, milele amina.
Okay. Okay, baada ya pale sasa tutaanza kuitengeneza vocal yetu kwa sababu tushafanya compression ikakaa sawa. Tunaamini kabisa hakuna vocal ambayo ipo chini na hakuna vocal ambayo ipo juu zaidi. Ina maana vocal zote ziko hali moja nzuri. Sasa nini ambacho kifuate hapa? Kwamba nini ambacho kifuate? Sasa hapa tunataka sasa vocal tuanze kuifanya vocal ilainike, okay? Sasa hapa tutakuja tutumie kitu ambacho kinapatikana katika Nomad Factory kuweka kalata fulani hivi katika vocal iweze kusikika vizuri hivi. Sikiliza hapo.
Oh, na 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 na. Motema ebombaka basekele minene, kasi ebombaka oyo ebombami ye te mpe oyo ebombami ye, kasi oyo ayebi ye. Sekele ayebi makambo nyonso.
Sikiliza vocal hapo.
Natamboli miso na nga po nakozela oyo Nzambe. Miracle Jésus,
Ukisikiliza vocal kwa makini utagundua kuna kitu ambacho kimeongezeka baada ya kuweka hii hapa plug ya kwenye Nomad Factory Q.
il a fait des miracles.
Nikizima,
Il a fait des miracles, Jésus, il a fait des miracles.
nikiwasha.
Milele nitakuwa nawe Yesu wangu we,
Sasa hii hapa tunaweza tukaiacha hii tukaja tukachukua kitu kingine ambacho kinapatikana katika plug za Wave Bundle. Okay.
salama nitakuwa nawe Baba yangu we, milele nitakuwa nawe
Tunaweza kuja kutumia kitu ambacho kiko hapa. Okay, kuna hii hapa nayo inaweza kutupa hiyo kalata. Okay, sikiliza hapo.
Yesu wangu
Hii nitaiweka hapa.
We.
Lakini pia hii nitaiweka, nitaivuta hapa.
Nitacheza cheza nawe.
Wasikiliza hapo.
Yesu wangu we. Nitacheza nawe Yesu we. Milele amina. Unona na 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 na.
Nikizima nikinyuti, vocal yangu inakuwa chini sana.
Milele nitakuwa nawe Yesu wangu we.
Unaona? Nikiwasha
Salama nitakuwa nawe Baba yangu we. Milele nitakuwa nawe.
Okay. Sasa kitu ambacho sisi tukifanya hapa, tukisikiliza vocal yetu kwa chini tunaona kama vile kuna noise zipo zina sound. Sikiliza hapo. Ndio sababu nikakwambia hivi, kila plug unayoiweka ujue kabisa inaenda kufix tatizo. Usiwe unaweka tu plug na ili kujaza plug.
Na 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 na.
Sasa sisi tunaifix vipi hiyo sehemu ambayo inaleta shida hapo? Ngoja tuitafutishe kwanza kwa hapa. Tuitafute hapa alafu baadaye tuone tunafanya nini.
Motema ebombaka basekele minene, kasi ebombaka oyo ebombami ye tempe.
Ngoja tushushe hapa.
Oyo ebombami ye, kasi oyo ayebi ye sekele ayebi makambo nyonso. Natamboli miso na nga po nakozela oyo Nzambe. Il a fait des miracles Jésus, il a fait des miracles. Il a fait des miracles Jésus, il a fait des miracles. Milele nitakuwa nawe Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe Baba yangu we.
Nitafix hapa, kuna baadhi ya kitu hakijakaa sawa,
Milele nitakuwa nawe Yesu wangu.
lakini pia nitakuja maeneo haya hapa napo. Hapa nitaangalia.
We, nitacheza cheza nawe Yesu wangu we, nitacheza nawe Yesu we, milele amina. Unona na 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 na.
Okay, na sound kama ipo kwenye kopo nitashusha haya maeneo.
Milele nitakuwa nawe Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe Baba yangu we.
Okay,
Milele nitakuwa nawe.
Tunaenda kufix tatizo la huo uchapo ambao tunausikia kwa chini. Njoo uchukue Alavox Stereo. Tunadili na hii hapa. Twende.
Yesu wangu we, nitacheza cheza nawe Yesu wangu we, nitacheza nawe Yesu we, milele amina. Na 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 na.
Unasikia hapo?
Motema ebombaka basekele minene, kasi ebombaka oyo ebombami ye tempe oyo ebombami ye, kasi oyo ayebi ye sekele ayebi makambo nyonso. Natamboli miso na nga po nakozela oyo Nzambe. Il a fait des miracles Jésus, il a fait des miracles. Il a fait des miracles Jésus, il a fait des miracles. Milele nitakuwa nawe Yesu wangu we,
Tuna vocal yetu imetulia hapo.
Salama nitakuwa nawe Baba yangu we, milele nitakuwa nawe Yesu wangu we, nitacheza cheza nawe Yesu wangu we.
Okay.
Na, na.
Nini ambacho tuweke tena hapa ili kufanya vocal yetu iendelee kusound vizuri? Okay, njoo tuchukue kitu ambacho kinapatikana katika Cubase. Tutakuja kuchukua EQ yani hii hapa ni chorus hii, kuweka effect nzuri tu katika, yani kuweka ladha.
Kuipaka mafuta vocal.
Motema ebombaka.
Hatuwezi tukaiacha hivyo, tutaweka kiwango kuanzia cha 15 tuone.
Basekele minene.
Haya, nitaweka kiwango cha 9.
Kasi ebombaka oyo ebombami ye, tempe oyo ebombami
Nitaweka kiwango cha 5.0.
ye, kasi oyo ayebi ye, sekele ayebi makambo nyonso.
Lakini pia kuna kitu hapa nitakuja kukiweka. Kuna fringe hii hapa inaletaga ladha fulani katika vocal.
Nyonso natamboli
Hapa nitaweka kiwango cha 7 nione.
miso na nga po nakozela oyo Nzambe. Il a fait des miracles.
Nitaweka kiwango cha 5.
Jésus, il a fait des miracles.
Tuweke kiwango cha 3. 3.0, twende kazi.
Il a fait des miracles, Jésus, il a fait des miracles. Milele nitakuwa nawe, Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe. We, nawe Baba, wewe uliyewavusha wana wa Israeli. Na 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 na. Motema ebombaka, basekele minene, kasi ebombaka
Kitu ambacho tutakuja kukifanya hapa, tutatengeneza effects channel kwa ajili ya kuweka kitu ambacho kitaifanya vocal yetu tu iwe na ulaini fulani na usoft fulani hivi. Njoo chukue noise stereo hii hapa. Tutachukua noise stereo, tutaweza kuchukua hii. Zipo nyingi, kwa hiyo ni wewe tu, au unaweza kuchukua hii hapa. Okay, hii hapa. Sasa hapa tunafanyeje? Tumeweka kwenye effects. Tutakuja tu send huku effects yetu ili vocal tuipoze ile kuchoma kwenye masikio. Atakuja kuweka kabisa kiwango cha full hivi.
oyo
Alafu baada ya pale sasa tutaisikiliza.
ebombami ye, tempe oyo ebombami ye, kasi oyo ayebi ye, sekele ayebi makambo nyonso. Natamboli miso na nga po nakozela oyo Nzambe. Il a fait des miracles, Jésus, il a fait des miracles. Il a fait des miracles, Jésus, il a fait des miracles. Milele nitakuwa nawe.
Okay. Hatuwezi tukaiacha hivyo, tutaipunguza, tutashusha hivyo, bado tutaipandisha.
Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe. Baba yangu we, milele nitakuwa nawe. Yesu wangu we, nitacheza cheza nawe. Yesu
Okay, huku kuna autotune ambayo nilikuwa nimeiweka, nitaiwasha ifanye kazi.
wangu we, nitacheza nawe Yesu we, milele amina. Unaona na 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 na, milele nitakuwa nawe. Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe. Baba yangu we, milele nitakuwa nawe. Yesu wangu we, na.
Okay, sasa bana, katika sehemu ya kwanza naomba nishie hapa, lakini pia kuna sehemu ya pili ambapo tutaenda kuweka sasa katika effects, katika delay, katika reverb, katika kuifanya vocal ipate effect nzuri kwenye hii hapa vocal sound vizuri. Mimi nikushukuru kwa muda huu hapa, lakini pia nikualike kuangalia sehemu ya pili. Okay, naomba niseme na watu ambao wanahitaji preset za mix, unahitaji kufanyiwa mix, unahitaji plug, preset, unahitaji program, kila kitu, unaweza kunicheki kwa namba yangu inayopita pale, tukafanya biashara kwa uaminifu kabisa. Lakini pia unahitaji kujiunga katika grupu la WhatsApp la maproducer ili kuendelea kupata elimu tena kwa njia ya WhatsApp. Unaweza kunicheki kwa namba yangu nikakuunganisha katika grupu hilo. Lakini katika grupu hilo uruhusiwi kuweka linki zozote zile ambazo zinatokea YouTube na vitu ambavyo haviendani kabisa na mada ambayo ipo katika grupu. Okay, wewe kama utazingatia hivyo basi ni cheki. Okay, lakini pia tukutane katika sehemu ya pili tuone.